Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Heri ya siku ya Sabasaba kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, wajasiriamali, wafanyabiashara na watu tofauti tofauti ambao mmekuwa mkitufuatilia, basi mimi niwatakie heri katika siku yenu. Lakini ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, tunakuwa tuna kumbukizi za kuzaliwa mastaa tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania na tunaweza tukasema na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu tukianza na mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, amezaliwa tarehe na mwezi kama huu, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1967, na Mama Dangote amefikisha miaka 53 toka alipozaliwa. Sisi tunamtakia kila laheri katika umri huu mpya ambao ameuongeza, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie siha njema, aweze kufanikisha malengo yake na akawe mja mwema, si ndio eh? Lakini pia Mama Dangote anashare birthday na mkamwana wake Mama Naseeb Junior. Hapa nakuwa namzungumzia mrembo kutoka pale 254, na kuwa namzungumzia Tanasha Donna Oketch, naye pia alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1995. So Tanasha anatimiza miaka 25 toka alipozaliwa. Big shout out kwake, naye pia tunamtakia heri katika kuzaliwa kwake. Lakini mbali na Tanasha, amezaliwa mzazi mwenzake na Rayvanny. Tunaweza tukasema team WCB wamezaliwa tarehe kama ya leo. Fahyvanny au Fahima naye pia amezaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 7 mwezi wa 7, lakini kwa upande wake hajaweza kuweka wazi kwamba alizaliwa mwaka gani. Kwa hiyo kwa upande wa Fahima hatufahamu ametimiza umri gani, kwa sababu Mama Dangote ana miaka 53 and then Tanasha ana miaka 25, ila kwa Fahima hatujajua. Pia amezaliwa mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava Beka Flavour, pia naye amezaliwa tarehe na mwezi kama huu. Tunawatakia heri wote. Lakini tukirejea kwa Mama Dangote, watu mbalimbali wameweza kumuishi birthday. Nimeona mume wake Ankoral, nimeona binti yake Esma Platnumz, nimeona mjukuu wake Tiffah Dangote, pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamemuishi birthday. Lakini kinachosubiriwa ni kwamba je, Mama Dangote atamuishi Tanasha au Tanasha atamuishi Mama Dangote, au ndo zile chuki ambazo wako nazo zitaendelea kushamiri? Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana walisherehekea kwa pamoja, ilikuwa ni siku nzito sana. Nakumbuka ilikuwa ni 707 The Great Gatsby, ilikuwa kubwa sana, watu walikutana pale Mlimani City na kuambia ilikuwa ya moto, it was so hot, magari wakatunzwa, iPhone manini. Lakini mwaka huu imekuwa kimya, sijui ni kwa sababu ya janga la corona, lakini mbona tumesharuhusiwa kufanya masherehe? Vipi wenzetu, safari hii wamekaa kimya. Tunafahamu kwamba Tanasha ameshaondoka nchini Tanzania, yupo kule kwao Kenya, na tayari alikusha achana na Diamond Platnumz. Lakini kwa mama yake pia hatujaona kama ameplan labda kufanya kitu ile kuposti, labda wanaiandaa au labda itafanyika tu kama ile ya kifamilia, hapo hatujajua. Ikitokea tutakujuza kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu, utazidi kufahamu mengi. Lakini tukianza na baadhi ya watu ambao wameweza kumuwish Mama Dangote, tukianza katika Instagram page yake, yeye bado hajajiandikia yale maneno fulani mazito mazito ambao huwa wanajiandikia. Sema aliposti, ilikuwa ni screenshot ya mjukuu wake Latifa akimwimbia, akasema sijui niandike nini jamani, maana si kwa mapenzi haya ya mke mwenza du, maana kila mwaka lazima niimbie mapenzi kama yote. Shukrani sana Princess Tiffah na kiboko yake Uncle Shamte Prince Nilan, japo naona unaona wivu kuimba kwa sababu mwanamke yupo mbali, lakini nasema jikaze tu. Akaa akimtania pale mume wake Nilan kusema kwamba akimshukuru mke mwenzie Tiffah, lakini pia anamshukuru mume mwenzie na Uncle Shamte ambaye ni Nilan, ingawa anaona kama haimbi vizuri, sio Nilan waga bado ni kadogo, sio kama Tiffah. Akaa anawashukuru pale. Lakini pia tumeona baadhi ya watu mbalimbali wakiwa wanamposti na kumuwish, miongoni mwao ni mume wake Uncle Ral Jones. Yeye amekuwa akimposti post tofauti tofauti. Alianza na hii akamposti akasema, the one and only Mama Dangote, happy birthday to you roho yangu, kameandika vile. Nyingine akaja akaposti akasema, maisha yapo hivyo ndugu watazamaji, akili moyo wangu sambamba na macho yangu hayataki, yani yamegoma kutazama kwingine isipokuwa kwa Mama Dangote tu. Mama Dangote mke wangu, nakupenda sana, best yangu, Allah aendelee kukutajilia afya njema ikifuatana uhai mrefu inshallah. Safari kuelekea dukani kwa, akawa anamtagi pale mtu ambaye anaenda kununua sijui pochi sijui kununua nini, akawa amemtagi pale. Lakini pia alikuja akaposti posti nyingine tena, yani amekuwa akiposti posti nyingi sana kuendelea kumuwish mke wake. Lakini pia kuna posti ya Esma Platnumz, yeye alimposti akasema, heri ya kuzaliwa kamanda Mama Dangote, maisha marefu yenye furaha, amin, kesho maji yatakuhusu. Hii aliiposti usiku kabisa, nakumbuka ile saa 6 ilipotimia. Lakini pia amekuja kuposti nyingine Esma Platnumz asubuhi akiendelea kumtakia heri mama yake. Queen Darleen pia ni Miongoni mwa watu ambao wamemuishi mama yake, my mom I love you, afika vile vi-emoji vya keki na mishumaa, my mom I love you, akamtag pale mama Dangote. And by the way, ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama mzazi wa Queen Darleen. Queen Darleen mama yake kabisa, naye pia huwa amezaliwa tarehe na mwezi kama huu, naye pia aliposti kama video fulani ya kuonekana na miss mama yake, afa akasema miss you mama yangu, mama Darleen, I love you, akawa ameandika vile. Mtu mwingine ambaye alimposti na kumtakia heri ni mume wa Esma Platnumz ambaye anatumia ati Msizwa 23, alimposti akasema happy birthday to you, akamtagi pale mama Dangote, sina mengi ya kusema, akamwekea vile vi-emoji vya love akimposti mama mkwe wake. Umeona, hizo ni baadhi ya posti mbalimbali ambazo zilikuwa zikidondoshwa kwa upande wa mama Dangote. Mtu mwingine ni Romy Jons, mwanaye kabisa, alimposti akasema it is my mom birthday, nisaidieni kumuwish na kumtakia heri katika siku yake hii ya kuzaliwa, mama I love you so much. Akawa ameposti vile na kumwandikia hivyo. Tukienda kwa Tanasha Donna, naye pia kama ambavyo unafahamu ni siku yake ya kuzaliwa, yeye pia aliweza kujiposti na kuandika 25 and blessed, alhamdulillah for another year. Meneja akamtagi pale Jamal Gaddafi akasema kwamba na wewe umuishi dada yako sasa, akawa anamtania pale, akawa ameposti picha hizo na ameendelea kuposti picha zingine. Mambo yake waga sio madogo kiasi hicho. Kwa hiyo watu mbalimbali wamekuwa wakimuishi Tanasha pia. Miongoni mwa watu ambao wamemuishi Tanasha ni Instagram page za Wasafi Media, wameweza kumposti na kusema kwamba leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mrembo na mwanamuziki mahiri kutokea pale 254 nchini Kenya, Tanasha Donna. Tunakutakia maisha marefu yenye heri na baraka tele. Happy birthday Mama Naseeb Junior. Wakawa wameposti vile. Watu wanatamani na kusubiri kuona, kwa sababu muda bado mwingi kabisa, wanasubiri kuona posti ya Diamond Platnumz, posti ya Mama Dangote, posti ya Esma Platnumz, posti ya Queen Darleen kama wataweza kumuwish. Lakini ukumbuke kwamba aliwa block. Sasa alikuwa akiwa block, lakini kuna muda aliwablokua wakawa wanaona posti zake. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje endapo wataweza kumposti. Sisi yetu macho na hatutosita kukuletea story hizi. Na kama ambavyo unafahamu, mwaka jana ilikuwa so hot kama ambavyo nimekujuza, ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kali mno, kila mmoja alikuwa anaizungumzia. Nakumbuka Mama Dangote alikuwa anarekodiwa, anaulizwa, anasema nafurahi kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, ikiwa ni siku ya 7/7, lakini mwaka huu imenoga zaidi kusherehekea na mkwe wangu Tanasha, nampenda sana. And then Tanasha naye akarekodiwa akasema hivyo hivyo maneno hayo hayo. Kwa hiyo ilikuwa nzuri pia. Hata kwa Diamond Platnumz alirekodiwa akasema kwamba anafurahi sana kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yake na akisherehekea na mpenzi wake. Akawatunza zawadi ya gari ni aina V8, gari zenye thamani ya milioni 500 500, akamtunza Tanasha iPhone ile Pro ya macho matatu. Yani ilikuwa it was so amazing, ilikuwa kitu fulani kizuri. Kwa hiyo tulitarajia labda pia mwaka huu kinaweza kufanyika kitu, lakini bado kama ambavyo nafahamu kwa upande wa Mama Dangote imekuwa kimya, hawajatoa late kwamba tutakuwa wapi, tutakuwa hivi, hawajatutaarifu bado. Lakini pia kwa Tanasha yeye ameshaanza kufungua mashampagne, kufungua maboksi akiwa kule kwao nchini Kenya. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje. Kama Diamond Platnumz anaweza kumuwish Tanasha, basi tutakufahamisha atamwandikiaje maneno fulani mazuri. Hata Tanasha kama anaweza kumuwish bibi wa mtoto wake, tutaweza kukufahamisha, au Mama Dangote ataweza kumuwish mama wa mjukuu wake, basi sisi tutakufahamisha. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uweze kufahamu mengi. Lakini pia kama ambavyo nimekujuza, ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Fahyvanny. Huyu ni mzazi mwenzake na Rayvanny. Fahima yeye pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Ameandika happy birthday to me. Amekuwa akiposti picha mbalimbali kupitia Instagram page yake na amependeza kweli kweli. Amefanya photoshoot ya kibabe kabisa, na kama ambavyo unajua tunaweza tukasema ni queen of photoshoots. Amekuwa akifanya photoshoot fulani kali kali. Kuna nyingine ameposti amevaa shela kabisa, akaandika Mrs akaka dash dash. Sasa hapa kilikosekana kitu kimoja tu ili nifunge ndoa, kama ameposti vile. Kwa hiyo watu mbalimbali pia wamekuwa wakimtakia heri katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, ingawa hajaweka wazi alizaliwa mwaka gani. Kwa hiyo yeye hajaweza kufahamu mwaka wake wa kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako kuwatakia heri wote hawa ambao nimekufahamisha ni kumbukizi ya kuzaliwa kwao, and then sisi tutapita na comment yako. Happy birthday Mama Dangote, tunakutakia maisha marefu yenye manufaa kwako. Lakini pia happy birthday Mama Naseeb Junior, tunakutakia heri katika mwaka wako mpya ulioongeza. Happy birthday Mama Jaden, tunakutakia heri pia katika mwaka wako mpya ulioongeza. Ukae ni mwaka wa baraka na mafanikio kwenu nyote ambao mnasherehekea siku yenu ya kuzaliwa. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi katika YouTube channel yetu. Matukio ni mengi ambayo tutaendelea kukusogezea hapa, lakini leo najua patakuwa hapatoshi katika hizi birthday. Usikae mbali na YouTube channel yetu. Nikutakia siku njema, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.